Mheshimiwa Rais, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mheshimiwa Rais Mstaafu. Hali yako?
Safi, habari za leo?
Njema, nashukuru. Nashukuru neema imeingia Tanzania.
Hongera sana.
Asante sana.
Sio neema. No, sisi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunashukuru kwa sababu moja ya kazi yetu kubwa sisi hapa ni kufundisha. Lakini kazi yetu kubwa nyingine hapa ni kuwafundisha vijana pamoja na wahadhiri hapa kufanya kazi za innovation. Na kwa kweli katika kufanikisha hilo tunategemea sana maendeleo ya teknolojia ya kisasa ya habari ambayo kwanza mkongo ule unaopitia baharini unatusaidia kutuunganisha kwenye ile the super information highway ya dunia. Lakini 5G ndio hasa muwezeshaji, maana kwenye artificial intelligence inategemea sana maendeleo ya 5G. Kwa sisi katika Chuo cha Dar es Salaam, kwa lugha ya Kiingereza tunasema we are excited. We are excited na tunategemea, tunafurahia sana hatua hii tuliyofikia, na tunataka kujiandaa kuishangaza Tanzania na dunia.
Asante sana.
Mambo mazuri yatakayofanyika hapa chuoni kwa maendeleo haya makubwa ya teknolojia ya kisasa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kupokea vyema teknolojia hii na kujipanga kwenda kuitumia teknolojia hii. Sasa kwa wale watakaoweza kulipa watalipa ipasavyo, lakini kwa wanafunzi na wafanyabiashara ndogo ndogo tutajitahidi kuwapa huduma kwa bei inayostahiki. Tunawashukuru sana, tunawaomba wanafunzi waitumie vyema huduma hii.
Tunakushukuru sana kwanza kwa kuwezesha teknolojia hiyo kupatikana hapa chuoni, lakini pia kwa huo unafuu utakaopatikana, kwa sababu wanafunzi wanaishi kwa bomu unayowapatia. Kwa hiyo ikiwa gharama zinakuwa nafuu, basi na wao pia maisha yao yatakuwa nafuu, wataweza kuitumia teknolojia hii.
Jamani, makofi zaidi tena na tena na tena kwa Mheshimiwa Rais. Asante sana.